Leo bwana, kuna mambo kadhaa ambayo yametokea duniani na nashindwa kuelewa vizuri kwamba kuna nini ambacho kinaendelea. Kwanza kuna maneno mazito sana ambayo ameyazungumza aliyekuwa rais wa Urusi Bwana Dmitry Medvedev, ambayo nadhani itabidi niwaletee hiyo hotuba. Ni ndefu sana, yani itabidi mjiandae kisaikolojia kusikiliza muda mrefu sana juu ya kile ambacho amekizungumza kuhusu Finland. Yaani humo ndani katema nyongo vibaya mno. Sijui kuna nini kinaendelea kati ya Urusi pamoja na Finland, lakini nadhani mtakuja kuelewa vizuri zaidi. Ndugu yenu hapa nitafuatilia kwa ukaribu zaidi. Lakini jambo la pili kubwa ambalo limetokea leo ni mkutano wa dharura ambao umefanywa na zile nchi wanachama wa BRICS, ambapo wamefanya mkutano wa dharura ambao unaelezea au umejikita katika masuala mbalimbali. Lakini jambo ambalo limenishangaza kwenye mkutano huo ni kwamba hotuba ya rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin haijawekwa wazi kwa vyombo vya habari kwenye mkutano huo. Sijui kama mnanielewa. Yaani vyombo vya habari havijaruhusiwa kufuatilia hotuba ya Rais Putin katika huo mkutano wa kilele wa BRICS ambao umefanyika leo kwa njia ya mtandao, kwa kuwa kikao hicho ni kikao cha ndani. Yaani wanasema, unajua ni kile kikao wanaita ni closed door. Yaani ni kikao ambacho mtu yoyote yule hawezi akakifuatilia. Lakini hotuba za viongozi wengine zipo, ila hotuba ya Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin imeshindwa kutolewa kwa vyombo vya habari. Yaani hili ndilo moja kati ya eneo ambalo nimewaza nikaenda mbali zaidi. Na hii pia imethibitishwa na msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov, ambapo amesema kwamba hotuba ya Putin ni hotuba ambayo imefichwa kwa vyombo vya habari na mkutano huu wa kilele umefanyika wakati milango ikiwa imefungwa. Na umeitishwa mkutano huo na rais wa Brazil Lula Inacio Lula da Silva kwa ajili ya kujadili vitisho dhidi ya mfumo wa dunia wa pande nyingi, tunasema ni multipolar world, na kuweka mkakati wa pamoja wa BRICS katika kukabiliana na ushuru na vikwazo vilivyowekwa na Marekani. Sijui kama mnanielewa ndugu zangu. Yani hizo nchi za BRICS kwanza hapa ni lazima watu tuwe tunarudisha kumbukumbu kidogo. Mnakumbuka juzi ile SCO ambao tulisema ni mbadala wa NATO walikutana kule China, kwa maana ya rais wa Urusi Vladimir Putin, wa Korea Kaskazini Kim pamoja na wa China mwenyewe Xi Jinping, na walizungumza mambo mengi sana. Siku mbili baadaye au siku tatu baadaye tunaona BRICS wanakutana na wenyewe tena kwa ajili ya kuzungumza maswala, na maswala haya wanayajadili wakiwa wamejificha. Na hasa watu sasa hivi tumeanza kujiuliza kwamba hotuba ya rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin ilikuwa ina nini ndani yake? Kwa nini hawajataka hotuba hiyo iwe published kwenye vyombo vya habari? Mbona hotuba zote ambazo huwa tunazisikia tumeona zikiwa zipo kwenye vyombo vya habari? Kwa nini hotuba ya Bwana Putin leo imekuwa sio hotuba ya kuitangaza kwa vyombo vya habari? Ni nini ambacho wamekizungumza huko ndani? Kuna mambo gani ambao wameingia makubaliano kwa ajili ya kukabiliana na hivi vitisho ambavyo vinafanywa na hao wa Marekani? Ni moja kati ya eneo ambalo binafsi ni kama limenipa changamoto kidogo. Na miongoni mwa yale ambayo tumeona rais wa China Bwana Xi Jinping amezungumza kwamba wanazungumza ni moja, wamezungumzia juu ya swala zima la uchumi wa kimataifa, lakini pia wamezungumzia nchi za BRICS kudumisha mfumo wa biashara wa kimataifa ukiwa na shirika la biashara la dunia WTO. Lakini mambo mengine ambayo nimeona rais wa China Bwana Xi Jinping amegusia kwamba kadri ambavyo mataifa ambavyo yanazidi kuwa mengi, kwa sababu sasa hivi mataifa wanachama wa BRICS ni mataifa 16. Sasa hiyo China imesema yenyewe iko tayari kushirikiana na nchi za BRICS kutekeleza kitu kinaitwa Global Development Initiative kwa ajili ya kuendeleza ushirikiano wa ubora katika nyanja mbalimbali. Na wamesema wanapaswa sasa hivi kutilia nguvu zao, yani zile nchi wanachama wa BRICS zinatakiwa kuwa, yani kuimarisha nguvu katika idara ya jeshi, kwenye ushirikiano wa kibiashara, kifedha, kisayansi pamoja na teknolojia kwa ajili ya kuimarisha misingi, msukumo pamoja na kuleta athari kubwa za ushirikiano wa BRICS katika kuleta faida za moja kwa moja kwa nchi wanachama wote ambao ni wanachama wa BRICS. Kwa hiyo guys, I remind you ni kwamba tujiandae kisaikolojia, huenda kukawa kuna jambo ambalo linaandaliwa kwenye au viongozi wa mataifa hayo, na mimi nitaendelea kufuatilia kwa kina zaidi ili angalau tufahamu kwamba ni nini ambacho kimejadiliwa katika mkutano huo ambao ni mkutano wa siri. Lakini la msingi ambalo linashtua kidogo ni kwa nini hotuba ya rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin imefichwa, haijatolewa kwa vyombo vya habari.
Ilikuwa na vipengele gani ndani yake? Hili ndilo jambo ambalo watu wengi nafikiri dunia nzima sasa hivi wameanza kulijadili kwa kinaga ubaga. Lakini tukiwa huko huko katika harakati nyingine, tunaona Urusi bado wameendeleza kufanya mashambulizi yao pale nchini Ukraine, ambapo leo mashambulizi ya Urusi yameua watu wasiopungua 6 na zaidi ya 21 kujeruhiwa, ikiwemo watoto, kufuatia mashambulizi ya Urusi katika maeneo mbalimbali ya Ukraine ndani ya saa 24 zilizopita, na hii ni kwa mujibu wa mamlaka za Ukraine zimeripoti taarifa hiyo. Na kwa mujibu wa taarifa ni kwamba jeshi la anga la Ukraine limesema vikosi vya Urusi vilirusha angalau ndege zisizokuwa na rubani aina ya Shahedi na zile ndege ambazo mnajua sasa hivi, mnakumbuka siku moja niwahi kuambia, sasa hivi Urusi wana hizo Shahidi, yani kuna hizo Shahidi ambazo zinatengenezwa Irani, lakini wana ndege nyingine ambazo sio droni ila nazo zinaruka kama droni. Hizo tunaziita ni ndege za udanganyifu. Yani wewe unaweza ukahisi ni ndege yenyewe kama droni inakuja kufanya mashambulizi, kumbe ni kama roboti fulani, ni kama toi ambalo limerushwa na Urusi kwa ajili ya kukuchanganya. Kwa hiyo Urusi walirusha ndege za aina hiyo za udanganyifu 142 usiku kucha, lakini ulinzi wa anga wa Ukraine kwa mujibu wao wamesema walifanikiwa kudungua ndege 112 na 26 zilishambulia maeneo 7 ambayo Urusi walikuwa wameyatarget. Katika mkoa wa Donetsk, mashambulizi ya Urusi yalisababisha vifo vya watu 4 katika maeneo ya Novodonetsk, Slovanski, Torteski, wengine zaidi ya 10 wakijeruhiwa kwa mujibu wa gavana anayefahamika kama Vadim Filashkin. Katika mkoa wa Kharkiv, wawili akiwemo mtoto wa miaka 6 walijeruhiwa katika mashambulizi ya Urusi, amezungumza gavana Oleh Syniehubov. Na mamlaka za pale Dnipropetrovsk na zenyewe zinasema mwanamke mwenye umri wa miaka 43 alijeruhiwa kutokana na mashambulizi ya ndege za Urusi, huku droni 3 zikidunguliwa usiku katika eneo hilo, kwa mujibu wa gavana Serhiy Lysak. Na mashambulizi ya Urusi katika mkoa wa Kherson pia yamesababisha majeruhi kwa watu wengine wawili, kwa mujibu wa gavana Oleksandr Prokudin. Na Urusi ililenga miundombinu muhimu na maeneo ya makazi ya watu na kusababisha uharibifu wa jengo lenye ghorofa, lakini pia wakaharibu nyumba nyingine 7. Katika mkoa wa Sumy, watano wakiwemo watu wawili wamejeruhiwa kutokana na mashambulizi ya Urusi. Jeshi la Urusi lilifanya mashambulizi 135 katika vijiji 51 vya mkoa huo wa Sumy. Pale Kiev, mji mkuu wa Ukraine, wizara ya nishati ya Ukraine ikasema Urusi ililenga moja ya mitambo ya kuzalisha umeme wa joto usiku, ingawa hakuna aliyejeruhiwa na timu za uokoaji na wataalamu wa nishati walikuwa wakiendelea kufanya kazi katika eneo hilo. Tuelekee katika mkoa wa Zaporizhzhia, watu wawili waliuawa na mmoja kujeruhiwa kutokana na shambulio la Urusi, kwa mujibu wa gavana Ivan Fedorov. Ndani ya saa 24 zilizopita, jeshi la Urusi limefanya mashambulizi 449 katika makazi 17 katika mkoa huo. Mashambulizi haya makubwa ya anga yameendelea huku Moscow ikipuuza wito wa Kiev wa kusitisha mapigano bila masharti na badala yake wakiendeleza mashambulizi ya makombora na droni dhidi ya miji pamoja na miundombinu pale nchini Ukraine. Lakini kama haitoshi, tumeona Urusi imesafirisha vifaa vyenye alama za kivita za Kisoviet ambazo zinafahamika kama Seva kuelekea katika mstari wa mbele. Urusi imesafirisha vifaa vya kijeshi kutoka katika mkoa wa Leningrad kuelekea mstari wa mbele vikiwa na alama za kivita za vikosi ambavyo vilihusika kwenye mapigano katika maeneo ya Kursk pamoja na Kharkiv, na hii ni kwa mujibu wa taarifa ambazo tumezipokea. Wanaharakati walirekodi msafara wa vifaa vya kijeshi karibu na kijiji cha Kiloloviskoye, na msafara huo ulijumuisha magari mawili ya kivita aina BMP na lori moja lenye kinga aina ya Typhoon-K yaliyokuwa yakisafirishwa kwa rel kuelekea katika mstari wa mbele. Hakukuwa na mizinga katika msafara huo, ulikuwa ukihusisha magari ya raia ya bei nafuu, malori mengi na magari ya zamani ya UAZ Bukhanka yaliyotumika enzi za Umoja wa Kisoviet, lakini pia kulikuwa na malori ya mafuta na magari ya huduma za tiba kwa maana ya zile ambulance. Alama za kikosi cha Seva kilichoshiriki katika mapigano ya Kursk na Kharkiv zilionekana kwenye baadhi ya magari hayo. Taarifa ambazo zimetolewa wanasema inasadikika mabadiliko ya hivi karibuni ya kamanda wa kikosi cha Seva na usafirishaji huu vinaweza kuashiria maandalizi ya operesheni kubwa ambayo yanatarajiwa kufanywa na Urusi. Na mapema kamanda mkuu wa vikosi vya Ukraine Oleksandr Syrskyi Alisema vikosi vya Urusi vina ubora mara tatu zaidi kwa idadi ya askari na vifaa katika maeneo muhimu na wanazidi Ukraine mara 4 zaidi. Kwa hiyo hili na lenyewe ni moja kati ya eneo ambalo wanalitazama kwa undani zaidi kwamba Urusi kwa nini wameamua kuzisogeza hizo silaha katika viwango hivyo. Nayo kambi ya kijeshi ya Urusi iliyokuwa na tuhuma za uhalifu wa kivita Kiev imeshambuliwa. Mlipuko ambao umetokea Septemba 8 karibu na kijiji cha Kabroviski, Urusi. Ni kwamba hii ilikuwa ni kambi namba 6912 ambayo wanajeshi wake walihusishwa moja kwa moja na uvamizi wa Urusi dhidi ya Ukraine kwa mujibu wa idara ya ujasusi. Vyanzo vinasema vilipuzi viwili vililipuka katika maegesho karibu na kambi hiyo. Milipuko ilitokea majira saa 3 na dakika saa 3 kamili asubuhi wakati wanajeshi wa Urusi walipokuwa wakienda kazini na isababisha vifo na majeruhi kwa askari. Kambi hiyo ya kijeshi inayojulikana kama Battalion ya 748 ulinzi maalum wa jeshi la ulinzi wa taifa la Urusi ambalo limepewa jina la Rosgvardia ilihusishwa na uvamizi wa Urusi nchini Ukraine, hususan katika yale mashambulizi ya Urusi pale Bucha pamoja na Irpin karibu na Kiev mapema mwaka 2022. Awali vikosi au vyombo mbalimbali vya Ukraine viliripoti usiku wa Agosti 30 kwamba wapiganaji wa ujasusi wa Ukraine waliharibu ghala na milipuko ya kijeshi ya Urusi katika mkoa wa Tula ambao upo pale Urusi. Kwa hiyo hizi ni moja kati ya ripoti ngumu kidogo ambazo zimetokea leo, na kama daraja hapa familia ndugu yenu, ninawa promise kwamba moja kati ya story ambayo hamtaki kuacha kufikiria kuisikia ni pamoja na kile ambacho kimezungumzwa na aliyekuwa rais wa Urusi Bwana Dmitry Medvedev, mwamba katema nyongo ya kufa mtu. Na hiyo makala nitaileta kwa urefu wake vivyo hivyo. Kwa hiyo ladies and gentlemen, jiandaeni kwa ajili ya kusikiliza makala ndefu. Nafikiri itakuwa ndio makala ndefu kuliko makala nyingine zote ambazo tumewahi kuzitoa Yuhoma Media Crew.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.